Young Africans sasa wanatakiwa kuchukua tahadhari gani kuelekea katika mchezo huo na nini kifanyike ili pengine kupata matokeo katika uwanja wa ugenini wakiwa chini ya kocha Ramovic?
Kwanza umemzungumzia kocha Sead Ramovic kwa michezo miwili ambayo amecheza, moja akipoteza wa ligi ya mabingwa na moja akishinda dhidi ya Namungo ugenini. Ni mapema kwenda kutengeneza ama kusimika misingi yake ambayo anaamini kwenye soka, bado ni mapema. Kwa hiyo kuna muda unajaribu kuona kwamba anajaribu kubadilisha hapa na pale, kufanya mabadiliko. Kuna muda pia alifanya mabadiliko mechi ya Namungo, watu wakashout kumtoa Max na kumuingiza Dube. Kama utakumbuka hata kwenye mtandao pia watu walizungumzia hilo swala. Sio kwamba yeye labda ajue ambacho anakifanya. Nafikiri ni kuna jinsi gani ambavyo anaona yeye anaamini katika nini na anaweza akafanya nini katika nyakati gani. Kwangu mimi nitamtetea sana kocha Sead Ramovic. Kwanza mmojawapo ambaye namtetea ni kwamba anakumbana na nyakati mbili zifuatazo tofauti. Nyakati ya kwanza ni uzoefu wa michuano ya Afrika, si ndio? Hakuwa na uzoefu hapo awali. Amefika, ameenda kupoteza mbele ya kocha mkongwe na mwenye mafanikio makubwa barani Afrika, si ndio? Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo alikumbana na changamoto kubwa chini ya Florent Ibenge. Ni kocha ambaye ana elimu kubwa ya football, ana mafanikio mazuri ya soka barani Afrika na ana uzoefu mkubwa mbele ya kocha ambaye ni mgeni kwenye soka la Kiafrika, si ndio? Amefundisha timu moja tu kwa maana TS Galaxy na amekuja Yanga. Kwa hiyo unaona kwenye eneo la uzoefu anapata hiyo changamoto, lakini je, swala la kimbinu anaweza kuweka mbinu kwa wakati gani katika nyakati kama hizi? Kwa hiyo ninaamini ni kocha ambaye anapitia nyakati fulani hizi ambazo kwa kiasi kikubwa ni kocha ambaye anahitaji zaidi utimamu wa kimwili na upambanaji wa kutosha kwa wachezaji wake. Umeelewa? Yaani ni kocha ambaye ukimwangalia jinsi ambavyo anajaribu kutengeneza mbinu zake katika nyakati kama hizi, ni kocha ambaye kwa asilimia kubwa mbinu zake zinaweza zikawa zina asilimia kadhaa za ushindi, ila zinahitaji wachezaji wenyewe wa Yanga wawe na utimamu wa mwili, alafu wajitume kwa kiasi kikubwa uwanjani. Ndio maana kuna muda alizungumza kwenye press kwamba wachezaji wa Yanga utimamu wa kimwili haujawa sawa sawa. Ni kwa nini? Kwa sababu tabia ya Yanga ni kukimbia sana kiwanjani. Kwa hiyo kama mtu atakuwa hana utimamu wa kimwili vizuri, ina maana atapunguza kasi ya mchezo na inaweza kaimletea madhara. Kwa hiyo ninaamini ni kwamba Sead Ramovic kwa kiasi kikubwa tunaweza tukazungumzia mbinu ambazo anajaribu kuzitengeneza kwenye timu zinaweza zisifanye kazi kama wachezaji wa Yanga hawataamka vizuri kwenye huo mchezo. Yes.
Ukiangalia kwa Prince Dube ni kama bado ana struggle kulikaribia goli ama kufunga. Wanasema mchezaji apewe muda. Kwa Dube bado inahitajika muda.
Umemzungumzia Prince Dube na ni wazi kwamba kwa asilimia kubwa amepoteza confidence kwa asilimia kubwa sana. Amepoteza hiyo kujiamini, timing yake imekuwa ni mbovu siku hizi, lakini pia ule utulivu kwenye box na umakini nao umepungua. Sasa kuna muda kama mshambuliaji kuna vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe katika nyakati nzuri, kwa sababu yawezekana kwamba una uwezo wa kuzingamua nafasi ama kuingia kwenye nafasi ama kutengeneza nafasi, lakini je, una uwezo wa kuziconvert hizo nafasi? Sasa kuna mambo ambayo yanapelekea ama yanamshawishi mshambuliaji kubadili hizo nafasi kwa mabao. Mojawapo ni timing nzuri, mojawapo ni composure kwa maana ya utulivu, mojawapo ni accuracy kwa maana ya kupeleka mpira kwa ufanisi eneo zaidi, lakini mojawapo pia ni target. So umeelewa? Sasa katika haya mambo ambayo tumeyagundua kwa Dube kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Al Hilal, unaona timing yake imekuwa sio nzuri, composure kwa maana utulivu imekuwa sio mzuri, target siku hizi amekosa ule hata utulivu tu kwenye box ambapo unaona anadondoka mwenyewe, na sio kama tu anapenda, nafikiri ni nyakati ambazo zinamzunguka kichwani mwake. Kwa hivyo ni Dube ambaye unaweza kuona ni kwa asilimia gani. Je, benchi la ufundi la Yanga wana specialist wa psychology kwa wachezaji wao?
Hilo linahitajika, eh?
Yes, na hichi ni kitu ambacho mimi nataka nikizungumzie hapa. Yaani kwa kile ambacho Yanga wamekipitia katika hii nyakati za hivi karibuni, kupoteza game tatu mfululizo kabla ya kushinda dhidi ya Namungo. Je, kwenye benchi lao la ufundi wamezingatia football science katika eneo la psychology? Kwa sababu kwenye mpira wa miguu nikwambie, utimamu wa kimwili unahitajika, lakini pia utimamu wa kiakili ndio kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwenye mpira wa miguu, miguu ipo kwa ajili ya Malizia action, lakini akili ndio ambayo inatafsiri kile ambacho wewe unakilenga. Sasa kwenye football mentality ndio hapo ambacho najaribu kuangalia, je, wachezaji wa Yanga wanapata hiyo huduma ya psychology, mtu ambaye anaweza kawaweka sawa sawa, anaweza kawatengenezea utulivu wa kiakili, kuondoa pressure yao. Kwa hiyo katika hizi nyakati ambazo nimeziangalia kwa upande wa Yanga, hasa katika eneo lao la ushambuliaji ndio ambao limekuwa na changamoto kubwa. Nafikiri kuna kwa asilimia kubwa na jinsi ambavyo wanacheza ili papara papara, hata kwenye game dhidi ya Namungo kipindi cha kwanza hawakuanza bora sana, kama utakumbuka. Wana ile pupa, wana ile haraka ya wanatamani kufunga bao, hiyo wanalipataje? Kwa hiyo yawezekana kwamba mwalimu kaja na mbinu vizuri, ukawa na uwezo mzuri wa kutengeneza game approach sawa sawa, game plan sawa sawa, lakini je, benchi la ufundi ama timu ina wataalamu wa kuwaweka sawa wachezaji katika eneo la kiakili? Kwa sababu mentality kwenye football ni jambo la msingi sana. Sasa ndio hii leo ambayo nakizungumzia hapa sasa hivi. Umepoteza game ya kwanza dhidi ya Al Hilal. Unaenda kuandaa vipi wachezaji wako kwenda kwenye mechi ngumu ugenini dhidi ya MC Alger? Kwa hiyo yawezekana tukazungumzia ubora wa MC Alger, tukazungumzia udhaifu wa Yanga katika eneo la kimbinu na kiufundi. Lakini je, hawa wachezaji wa Yanga kwa asilimia kadhaa, je, wametengenezwaje hiyo winning mentality? Sababu cha kwanza ambacho kinafanya wewe ushinde ni winning mentality. Yaani unaamini kama game unashinda.
Umetengenezwaje?
Umetengenezwaje? Unaamini kama game unashinda? Ne, na je, kama unaenda ugenini ukiwa huamini kama utashinda, ni ngumu kushinda. So ninaamini kwamba kwa upande wa Yanga, kwa hizi nyakati ambazo wamezipitia, wanapaswa kujiangalia sana katika eneo la football science, katika eneo la psychology. Ndicho ambacho kinawajengea wachezaji kuamini kwamba bado hawajapoteza. Yaani huu ni muda ambao wachezaji wa Yanga wanatakiwa vichwani mwao wamezeshe sentensi kwamba bado hawajapoteza. So nafikiri ni hicho ambacho kimekuwa kikizunguka katika vichwa vya wachezaji, na wanaweza kama watakuwa na hiyo mentality nzuri, wanaweza kupata ushindi dhidi ya MC Alger.
Shukrani sana.
Asante sana.